Odi.
Karibu nakuja. Oh, baba.
Ndio.
Karibu.
Asante. Sasa hivi mama.
Ah, salama.
Shikamoo.
Baba za nyumbani.
Ah, nyumbani salama mama.
Karibu, pita ndani.
Ah, hapana mama, mimi sio mkaaji sana. Ila samahani pia kwa usumbufu.
Bila samani.
Sababu nimerudi zangu shamba, nimepitia nyumbani, Siwema hayupo. Na mlango pia umefungwa, na nikajaribu kuangalia funguo pale tunapowekaga kila siku mama. Lakini naye funguo haipo. Kwa hiyo nikasema ngoja nije kwa mama, labda Siwema nitamkuta.
Ah, Siwema amekuja ila nimemtuma sokoni mara moja. Ila muda si mrefu anarudi.
Ah. Lakini pia jambo ambalo linanishangaza zaidi mama, pia napiga simu yake haipatikani.
Simu yake ameweka ndani chaji, imemuishia chaji. Ila si muda mrefu anarudi.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Pia naomba ruksa yako niende nyumbani.
Sawa.
Na kama atafanikiwa kurudi mapema Siwema, basi mwambie kwamba mimi nilikuja, alafu namsubiri nyumbani.
Halo baba. Vipi? Hamjamaliza tu? Ah. Mnanitia ubaya huku. Hamjamaliza tu. Ah. Mnang'ang'aniana kama mabata. Sikia, mumewe amekuja kumuulizia. Sasa mrudishe. Maaba gani kila siku msozoeana? Ah. Mnang'ang'aniana ng'ang'aniana kama mabata. Ah.
Lakini mume wangu, ni kweli mtoto anakosea, lakini hawa wote sisi ni watoto wetu. Shukuru ni mtoto wetu, Asma ni mtoto wetu, wote wanahitaji haki sawa.
Wewe unashindwa kuelewa. Mimi ninachogombana na Asma kila siku kumdharau ndugu yake Shukuru. Hata vitabu vya dini vimeandika kwamba mwanaume ndio kiongozi wa familia, mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke. Sasa yeye kwa nini anambishia ndugu yake? Eh? Hakuna swala linalosema heti mwanamke awe kiongozi wa familia. Hilo mimi siliwezi. Umeelewa? Kuanzia leo anapaswa atambue kwamba Shukuru ndio kiongozi wa familia. Umeelewa? Familia hii hata mimi nikifa, Shukuru ndio ataongoza familia. Nikifa leo, nife kesho, Shukuru ndio atanipokea mimi kwenye kaburi na kunihifadhi. Yeye atabaki analia tu nyumbani. Na akirudi hapa Shukuru atakuwa ndio kiongozi wake.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, lakini kwa unachokifanya lazima utaona utofauti kwa hawa watoto.
Tofauti sitoiogopa kati ya Shukuru na huyo Asma. Mimi tofauti nizione, lakini Shukuru ataendelea kuwa mfalme wa kijiji hiki. Awe mjini, awe kijijini, awe shamba, awe porini, lakini Shukuru ndo nafsi yangu ilionivaa. Hatotoka kwenye nafsi yangu na ataishi kama mimi baba yake ninavyoishi. Wewe sasa unapaswa ukae na mtoto wako umweleze baba yako hataki makelele kwenye familia hii. Wewe ndio mwambie sitaki kusikia makelele tena katika familia hii. Ajue kuanzia leo Shukuru ndo kiongozi. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mume wangu, nitazungumza naye.
Tena ujitahidi. So sawa, nitazungumza naye mume wangu. Ujitahidi kuzungumza naye. Wewe. Ho, usiniingize kichami wewe. Wa? Ya anamkataa Shukuru. Shukuru ndo jembe langu. Ndo mlisi. Ataonizika. Yeye anakuja kujifanya yeye mama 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 ni. Yeye atakuwa kama shangazi yake. Na Shukuru atakuwa kama baba yake nilivyo. Atabaki na ufalme wake.
Baba naye hujui kula vya watu. Mnang'ang'aniana muda wote kama mabata.
Basi mama, usijali, utapoza na hii mama.
Ah. Umeona mwanangu? Mambo ndo kama haya.
Hapo umefurahi?
Kuzaa kuzuri. Sasa mwanangu, ujiandae uondoke. Mumeo amekuja.
Achana naye bwana.
Tena hapo ufanye haraka uwai.
Basi ngoja niende sasa hivi, siendi kokote.
Haya, utaenda kuyajibu vipi hayo matatizo yako?
Humu ndani. Tajibu vile ninavyojua. Hebu ngoja kwanza nimuwahi.
Haya.
Maana kama namuona hapo alipo.
Hapa mtoto mmoja ningezaa watatu kama hivi sina hela nyingi. Niwekege wangu. Huko si kitakuwa kitimtimu, si kitakuwaje, lakini mimi namuaminia mwanangu.
Halo baba.
Shikamoo mzee.
Marahaba mwanangu. Niambie.
Huku kila kitu kiko sawa baba, ila hapa nina mpango.
Ehe.
Hebu niwezeshe kiasi kidogo cha pesa nitumie ili majukumu yangu yaweze kwenda.
Ah. Hilo mwanangu sio na wasi. Unafikiri? Hilo swala mbona lipo vizuri? Basi ningoje kidogo hapa nimtume dada yako akakutumie.
Sawa baba, niwezeshe bwana, si unajua mjini huku kila kitu mipango.
Usijali mwanangu, sasa hivi. Sasa hivi. Ngoja basi nimtume dada yako akutumie. Wewe tena jembe langu. Haya bwana. Mwanangu pata matatizo mimi nipo. Asma. Wewe Asma. Wewe unaitwa mara mbili mbili ya bwana, uitikii wala nini? Hebu njoo nikutume huku. Sasa hebu nenda kamtumie kakako Shukuru. Hebu shika hiki. Nenda Tigo Pesa pale kamtumie. Fanya haraka. Kwa jembe langu mimi nilipata shida huko mjini. Kati mimi baba yake nina miela huko. Hehehe. Haitotokea. Wa? Wa? Haya mama, usikosee jina huko. Umenisikia wewe?
Jamani, mume wangu pole. Kwa sikukusudia, yani hapa funguo nimejisahau nimeondoka nayo, bora ningekuachia. Hivyo hivyo simu yangu imezimika chaji, samahani. Samahani mume wangu. Ngoja basi nifungue mlango.
Siwema. Nimsogea.
Be mume wangu.
Naomba uniambie kitu kimoja mke wangu. Umetoka wapi?
Niko kwa mama jamani. Kwani mama hakukwambia hivyo?
Hata kama kaniambia hivi Siwema, mimi nataka nikuulize swali. Kwa hiyo ukitoka kwa mama na ukirudi nyumbani unakimbilia moja kwa moja bafuni kwenda kuchukua maji kuoga.
Hivi hii inamaanisha nini?
Unajua umezoea kunionea. Unapenda sana kunionea. Mimi nimerudi huko, nilikuwa na majasho. Nilikuwa nakimbia kukuwai wewe. Sasa mimi naoga kwa ajili ya wewe. Unahisi labda unahisi nini labda? Unapenda kunionea. Kama umenichoka niambie. Sio kila siku unanisema sema tu, kila siku unanisema sema. Inaonekana hata mkuu muamini wewe.
Siwema, hivi unafahamu kama mimi ni mke wangu? Na haya yote unayozungumza mimi sina nayo shida. Yaani na wala mimi sio kama simwamini mama, mama namwamini sana na wewe nakuamini. Ila kinachonitia mashaka ukitoka kwa mama, kwa nini ubebe maji uende chooni? Kwa uchafu gani uliokuwa nao mke wangu? Kwa kitu gani ambacho wewe kinachokufanya ukaoge? Mimi niko hapa nimekaa na kutizama, unakuja, unajipitisha, unaenda huku unarudi hapa, unajiongelesha, unachukua maji unaenda chooni kuoga. Kweli?
Basi mimi naenda kumwambia mama. Kama uniamini mimi naenda kumwambia yeye, ndo atakayejua. Naenda kumwambia kabisa kama wewe naye umwamini.
Siwema. Sasa mke wangu, mambo ya mimi na wewe Siwema. Mama tena amefuata nini hapa? Siwema, nipe basi mkono mke wangu. Nisikize nikwambie kitu, sawa? Wewe haina haja kumfikishia mama. Wala haina haja kumwambia mama chochote kile. Mimi nimekuelewa mke wangu. Ila tu cha kukusisitizia, badilika basi. Sawa?
Halo. Habari bwana. Ah, Manjaki. Dalali wa viwanja. Nipe habari bwana. Ehe. Alhamdulillah rabbil alamin. Wateja wametokea? Kwa hiyo kesho ndo wanakuja kulipa ile hela. Basi hakuna wasi. Mimi nipo nyumbani hapa. Wakija tu kesho basi wapitishe hapa nyumbani twende tumalize hilo swala. Ah, mimi nakuaminia. Sawa, hamna tatizo. Hamna tatizo ndugu yangu. Nakutegemea. Ah, mimi nakuamini sana wewe Manjaki. Ah, Manjaki wewe sio mtu mzuri. Haya.
Mume wangu, huyu Asma hajarudi mpaka saa hizi.
Wewe mke wangu naye. Sasa wewe Asma kumshangaa. Asma akapita kwa shangazi yake huko. Atatembea huko akipata muda atarudi nyumbani. Umenielewa? Hilo wala isikutie hofu. Ila mke wangu na jambo limeingia. Lile shamba letu la bondeni limepatikana. Wateja wamepatikana. Na hapa ninapokuambia hapa, dalali Manjaki yule kaniambia kwamba kesho wanakuja kulipa pesa. Umenielewa? Kwa hiyo cha kufanya hapa, mimi na wewe usiku wa leo turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuombe dua ili jambo lisije kurudi nyuma. Umenielewa?
Sawa mume wangu, lakini utakapouza naomba umpatie pesa kidogo dada yako, maana anateseka.
Okay, sawa, hamna tatizo. Nimekuelewa mke wangu. Hilo wala usitie shaka.
Yaani hapo unavyoniona nimetoka kumtumia pesa kaka Shukuru. Lakini hata siku moja baba hajawahi kabisa kuwa na haraka kwenye matatizo yangu. Na hata ukimuomba pesa utaipata, lakini utatumia muda mrefu. Na muda mwingine anaweza asikupe kabisa yani.
Shangazi, najua naumia. Hata mimi tulipokuwa na wazazi wetu, kati ya mimi na babako, na mimi nilikuwa naumia hivyo hivyo. Hii tabia ya watoto wa kiume kupewa nafasi kubwa kwa kila jambo imekuwa kama utamaduni sasa. Inabidi uizoee.
Yaani nizoee ubaguzi wa wazi wazi, utazani mimi ni kiumbe mwingine. Swala hilo haliwezekani shangazi.
Sasa utafanya shangazi? Yule ni baba yako, hata ukifanyaje. Ukiendelea kuzozana naye tena kwa maneno makali, huko ndo kukosa radhi ya mzee wako.
Lazi ya mzee wangu? Kwa hiyo nisiongee ukiuliza lazi ya mzazi wangu. Nikae kimya naumia ukiuliza lazi ya mzee wangu. Sasa naongea na siachi kuongea. Kama lazima mwaka huu itanipata mie. Lakini kuongea naongea.
Shangazi, ngoja nikusimulie kitu.
Unaona bwana mzee zangu? Kwa kuna ndugu yangu bwana anatafuta mchumba. Sasa nimeona nisizunguruke sana kulingana na mazingira alivyo hapa kwenye mji wako. Kuna binti ambaye ana vigezo ambavyo sisi tunavihitaji. Kwa hiyo nimefika hapa lengo kubwa kuja kumposa binti yako.
Hamna shida wala tatizo lolote. Hapa kweli binti yupo na hakuna tatizo lolote. Unajua sisi wazazi, unapoona binti yako anaolewa unafurahi. Yaani unakuwa ni kama mtu aliyelamba karata ya bahati. Yaani lazima mzazi mwenye akili uwe na furaha. Kwa hiyo hilo bwana ndugu yangu limepita, hakuna tatizo lolote.
Na nitashukuru sana. Maana changamoto sisi vijana, kwa mara nyingi sisi vijana na vijana pia wakihitaji kuoa, kunakuwa kuna changamoto nyingi ambazo huwaga zinatokea, hasa kwa mabinti ambao wanahitaji kwenda kuoa. Lakini nikaona si vyema, kwa sababu hapa nafahamu pana binti ambaye anakizi hivyo vigezo, ni mtaratibu, sheria zote ambazo mimi navifahamu yeye anazo. Kwa hiyo nikaona ni bora nifike hapa, lakini kwa majibu ambayo umenipa kidogo na mimi mzee zangu nafarijika. Najikuta sasa kijana wangu amekwenda kutimiza ndoto zake.
Hakuna shida yoyote.
Sawa?
Hapa umefika kama unavyonifahamu, mimi sina tatizo lolote.
Sawa sawa.
Ujumbe wako umefika, nimeupokea na kiufupi umenifurahisha. Kwa hiyo hamna shida yoyote.
Mama! Mama! Baba! Baba!
Hivi mwana. Hivi.
Nimetoka kuangalia majibu ya mtihani. Nimefaulu. Nimefaulu mimi. Amefaulu na yule mtoto wa mzee Kichingching pale. Yaani tumefaulu wengi safari hii shuleni. Sio amefeli wawili, sio watatu. Karibu shule nzima tumefaulu. Asante Mungu. Maana baba, tafadhali naomba uniache nisome. Kuolewa nitaolewa tu muda wangu utakapofikia baba.
Nimesema hapana. Nimeshaamua hivyo na ndio hivyo itakavyokuwa. Wewe ujue kuolewa ni bahati, sio kusoma. Kwa maana hakuna mwanamume atakayekaa kusubiri mpaka umalize kusoma. Wenzako wanalilia kuolewa, lakini wewe unang'ang'ania kusoma kusoma. Bahati haiji mara mbili.
Baba, niache nisome. Na malengo yangu na ndoto zangu za kufika mbali kupitia elimu baba.
Naona wewe unisikilize. Nimeshaamua, nimeshakwambia mtu wa kusoma ni kakaako. Wewe uamuzi nilioamua ni moja tu, wewe unaolewa basi. Sibadilishi uamuzi. Tena toka.
Baba.
Narudia.
Nahitaji kusoma baba.
Narudia nilichoamua, wewe unaolewa basi. Full stop.
Baba, niache nisome babangu.
Nimesema hapana. Mimi ndio baba yako, ndio nina maamuzi kuhusu wewe. Nimeshaamua kaka yako atasoma, wewe unaolewa basi.
Tafadhali baba, nahitaji kutimiza ndoto zangu. Nataka kusimama kama mwanamke msomi baba. Kuolewa nitaolewa tu wakati wangu ukifika baba.
Hapana, hapana. Hakuna mtu akunipinga. Nimeshaamua hivyo, ndivyo hivyo. Wenzako wanang'ang'ania kuolewa, hawaolewi. Wewe unapata bahati ya kuolewa, unang'ang'ania shule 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 shule. Hapa lazima unaolewa.
Niliolewa na nikaacha kuendelea na masomo. Na huu ulikuwa mwanzo wa mabadiliko ya maisha yangu na tabia yangu